Mimea malisho kwa ajili ya ng'ombe wako hupunguza gharama za kununua chakula na kuwapa mifugo wako virutubisho vya kutosha. Hata hivyo, wakulima wengi Kenya wana matatizo na nyasi zao za Napier. Mara kwa mara yanakuwa na ugonjwa wa kudumaa, Napier stunt au smut. Ndio sababu tunapendekeza kupanda aina za nyasi zingine kama vile Brachiaria au Panicum ambazo zinahimili magonjwa kama hayo.
Kwanza nitaje, ni kweli nimeona ako na ng'ombe na anajaribu kama mkulima, na hasa wakulima wengi na eneo hili najua wanategemea hii nyasi tunaita Napier ama nyasi ya mabua. Na ukitazama mbele yangu ni kweli hii shida uko nayo ni ugonjwa ambao tunaita Napier head smut. Inaletwa na fungus, na hizi unaona nyeusi ni mbegu ambazo zinaweza sambazwa na ndege. Na wewe kama mkulima saa ile unafanya kazi kwa shamba, inatoka kwa kishina ambacho kina ugonjwa na inaenda kwa kishina ambacho kinaonekana bora. Na ukitazama nyuma yako kuna kishina ambacho kabisa kusema kweli hakuna chochote.
Oh, hii kama hii.
Imekwisha kabisa. Na kile kitu ungefanya kwanza kama mkulima, ukiona Napier inaanza ama nyasi yako ya mabua inaanza kuchipuka namna hii, ni vyema unang'oa, unakausha, unachoma, hususan ili hizi mbegu zipungue katika shamba lako. Kwa sababu kuna uwezekano hata ile Napier unaona iko haina ugonjwa kwa sasa, ugonjwa uko ndani. Na ikifika wakati wa kiangazi utaona inajitokeza. Na pia nitamwonyesha aina nyingine, si Napier pekee ambayo anaweza panda ili aweze kuwa na aina tofauti, kwa sababu siku za usoni hatujui ni shida ipi itakuja. Na ukiwa na aina tofauti kuna uwezekano hata shida nyingine ikikuja zote hazitakuwa zimeathirika.
Ugonjwa wa kuvu wa head smut unafanya Napier kuota majani machache, hivyo malisho kidogo, unasambaa kupitia mbegu. Upepo, samadi au hata viatu vyako vinaweza kuusambaza.
Hapa Zainabu ana ugonjwa ambao tunaita stunting disease. Huu ugonjwa unasambazwa na wadudu ambao wanakula mimea. Sasa huyo mdudu akija hapa akaula huu mmea, atabeba huu ugonjwa na itaingiza katika hii ambayo iko na afya. Inaenda ikipunguka mpaka itafika kiwango kile.
Inakuwa hasara.
Sasa ikifika kiwango hiko hawezi kulisha ng'ombe. Hapa Tony tuna nyasi ambayo tunaita Brachiaria, na hii haishikwi na huo ugonjwa. Na pia katika protein iko na protein ya juu zaidi kuliko Napier grass. Sababu wakati Napier grass iko na kama 7%, hii itakuwa na 15-16%.
Ugonjwa wa kudumaa, stunt disease, inamaanisha nyasi ni fupi na haitoi mavuno mengi. Muda mwingine pia hubadilika kuwa njano kama hivi. Kurejelea, ni wazo zuri kupanda nyasi zingine kama vile Brachiaria, Panicum au nyasi zinazohimili magonjwa za Napier. Kwa njia hii, endapo Napier yako itakuwa na ugonjwa, bado utakuwa na malisho mazuri kwa ajili ya ng'ombe wako. Nafikiri umeelewa sasa. Brachiaria na Panicum sio tu yanahimili magonjwa, pia yana protini na nguvu nyingi.